Mchambuzi wa soka hapa nchini JEMEDARI Said Kazumari amesikitishwa na kitendo ambacho kinaendelea sasa hivi mtandaoni, ni kama trendi kumuhusu mchezaji mzungu ambaye yuko katika kikosi cha Simba, DEJAN Mlete Mzungu. Anasema kauli hii ni kama tunamnyanyapaa, huku akitoa kauli kwa AHMED ALLY kwa kumtambulisha Mlete Mzungu, na imezua gumzo huko mtandaoni na inaonyesha kama watu wanamnyanyapaa. Haya ni maoni ya JEMEDARI Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini. Hebu tumsikilize.
Dia hichi kinachotokea sasa, nataka tu kusherehesha, lakini
Kabisa.
Lakini sasa
alifanya kosa na angemwita kwa jina lake
Mm.
Dejan, lete Dejan, lete Dejan.
Dejan Djordjevic, na bado angekuwa anafahamika hivyo, lakini watu wameligeuza sasa, imekuwa ni utani ambao una ubaguzi ndani yake. Kwa hiyo haujengi,
Yeah.
Haukubaliki.
sio kitu kizuri. Lakini kuna sehemu kidogo tu, unajua kwenye mpira lugha ya kiwanjani ni lugha ile ile, yani sehemu zote ni kama vile maestro yeye ni Muislamu akiswali hapa, akienda kuswali Ulaya, lugha pale ya kwenye kuswali ni ile ile, unaelewa?
Inaeleweka hata mtu ende Italy huko. Yeah. Ile ile. Mm.
Yani wala mtazungumza lugha nje huko, lakini ukienda China mnaswali vile vile tu, unaelewa?
Sawa. Mm.
Kwa kiwanjani pale lugha huwa nyepesi sana, kwa sababu lugha inakuwa ile ile tu, yani uhitaji sana kujua lugha ya watu wale pale. Lugha yako pale wewe ni ya kiwanjani, ila itakusumbua lugha tukiwa nje, namna ya kuwasiliana moja kwa moja na kiasi kumwambia mtu labda pale kiwanjani kwamba labda ungenipigia pasi ya hivi, ukimuonyesha kwa ishara anajua unataka nini, kwa sababu kwenye mpira kuna principles ambazo ndo zinawajenga wachezaji. Kwa mfano, nani anaamua pasi apokee wapi?
Mm.
Ni mtu ambaye hana mpira kutoka kwa yule ambaye mwenye mpira, sio?
Mm.
Sio mwenye mpira na kuamlia, wewe ndo unaamua. Nikija kwako moja kwa moja, maana nataka unipe pasi mguuni. Nikifungua kulia, nataka unipe pasi kule na kuelekea. Nikifungua kushoto kadhalika. Lakini naweza nikaja nikatani, maana yake nataka unipe pasi overhead. Simple tu, nikikuonyesha wewe ndo unapiga pasi. Kwa hapo hahitaji hata kuzungumza kama nipigie pale. Ah ah. Ni action tu zinaonyesha kwamba wewe pasi unatakaje, si ndio?
Ishara tu. Mm. Mm.
Hata wewe ukiwa na mpira, action atakao kuonyesha yule mwenzio ndio itakao tafsiri wewe pasi yako iweje. Kwa hiyo pale kiwanjani hakuna shida.
Mm.
I believe mimi kama Ben Kazumari, jamani, mchezaji sawa, yeah, yes, hata kama angekuwa amefunga magoli mawili sawa, kuna wachezaji wakubwa wakubwa ambao wamepata time waka improve.
Mm. Apewe muda. Mm. Mm. Mm.
Mmoja kati ya wachezaji hao ni Didier Drogba, alikuwa mfungaji bora wa Ufaransa, anafunga kweli kweli. Chelsea msimu wa kwanza mpaka watu wakasema huyu auzwe, Mourinho akasema no, huyu na amemaliza pale kama legendary, amekuwa mfungaji bora mara mbili.
Anatusaidia baadaye. Mm. Mm.
Nakubaliana naye mazingira, yes, maestro nakubaliana naye vyakula, yes, lakini with time, kwa ile touch aliyokuwa nayo kiwanjani, unajua mchezaji tunaenda kumwangalia pale first touch yake ikoje?
Mm. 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 Touch chake, yeah, cha kwanza kuiona.
Tukiwa hatuna mpira kwenye marking, yeye na shughuli yake ni nini?
Mm.
Tukiwa tuna mpira open space anafanyaje? How does he create nafasi, si ndio? Lakini anavyopasia pasi fupi na pasi ndefu, vitu vinne tu vitu.
Au ugeni pia, maana kuna muda alikuwa anajisahau.
Hii habari ya ugeni hauwezi kuiondoa.
Mm. Mm.
Mgeni Afrika, mgeni Tanzania at the same time, tumpeni time na the way anavyocheza ni kama bado ana struggle, lakini pia ni kama mtu ambaye hayuko fit.
Mm. Yaani anashtuka ndo anajua kumbe niko kiwanjani. Yaani kama ana kitete, yani. Mm. Mm.
Naungana na Jeff kitu kimoja hapa, Simba haina holding midfielder
Aha. Mm.
No.
commanding anayeweza kuwalinda mabeki at the same time akasaidia timu kupush. Huyo mtu kwa Simba hawana, na muda wanao
Hawana. Sawa, jemedari, tutarudi.
Muda upo wa usajili.
si mpaka tarehe 31, bado siku 16.
Eh.
Bado.
Tutarudi.